Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize maisha ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Yeye ni padre na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Antoni alizaliwa Lisbon, Ureno mwaka 1195 na wazazi wa ukoo bora. Mama wa Antoni alimfundisha mtoto wake kutaja majina ya Yesu na Maria. Na Antoni alipofika umri wa miaka 15 aliingia katika shirika la Mtakatifu Agustino, na alifanya bidii katika masomo yake, akajifunza maarifa yote ya nyakati hizo. Baada ya miaka 9 alipewa daraja la upadri. Kisha alijiunga na shirika la Wafransisko, akataka kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Afrika. Antoni alikuwa na mapendo makubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na alitamani kufa kwa ajili yake. Basi aliomba ruhusa kwa wakuu wake aende Afrika awe mfiadini, wakakubali. Alipokuwa njiani kuja Afrika alipatwa na homa kali, na hivi baada ya kwenda Afrika ilimbidi arudi, na merikebu yake iliumbishwa huko na huko na mawimbi ya bahari mpaka kisiwa cha Sisilia karibu na Italia. Alipofika huko katika nyumba ya Fransisko mara ya kwanza, hawakumtambua Antoni kwamba ni mtoto wa jamaa bora na mwenye akili na utakatifu. Basi padre mkuu alimtuma kwenda kuosha vyombo vya mezani, lakini siku moja aliambiwa pia na padre mkuu afundishe kanisani. Akafundisha vizuri sana mpaka watu waliohudhuria kanisani walipigwa na bumbuazi. Mkuu wa monastari akamuondoa jikoni alikokuwa akiosha sahani za mezani na kumfanya kuwa mwalimu wa wanafunzi wa shirika lao. Akapewa kazi ya kuwafundisha watu dini. Basi tutakutana tena kwa ajili ya mwendelezo kuona kwamba mchango gani mkubwa aliotoa kwa ajili ya kanisa. Tuungane na maneno yao ambayo yanatoka katika ile Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 23. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake kufanya makao kwake. Amina.
Take